Nakuinua, Yesu, ninakuinua, Baba, nakuinua, Yesu. Baba, tunakuinua asubuhi ya leo. Baba, tunakutukuza asubuhi ya leo. Baba, tunakuinua asubuhi ya leo. Baba, tunakuhimidi asubuhi ya leo. Tunatangaza wewe ni mwema. Oh, wastahili sifa Bwana, wastahili utukufu Bwana, wastahili heshima, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, wastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, Baba, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, Baba, unastahili Yesu kuinuliwa, Baba, unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Mungu wa baraka, unastahili mfalme wa ajabu, unastahili mtakatifu, katika jina la Yesu. Wewe ni mwema sana Bwana, wema wako ni wa milele Bwana. Utukuzwe asubuhi ya leo, uinuliwe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa baraka, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Unaweza sogea viti vya mbele. Umebarikiwa sana asubuhi ya leo tena. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wewe tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapoanza wiki nyingine tena ya baraka katika jina la Yesu, wiki ya ushindi, wiki ya mafanikio, wiki ya kushinda na wiki ya kufaulu, sema amina. Basi tunakimbia kitabu kile cha Isaia 55 pale mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Tunapoanza wiki, ni vizuri kwako kujifunza kuongelesha wiki yako kabla haujaingia kwa hiyo wiki. Ni vizuri ujifunze maneno ya kinywa chako kukutangulia kule ambako unaenda. Ni vizuri ujifunze kuongea kuhusu kule ambako unaenda, kwa sababu maneno ya kinywa chako ina nguvu, na pia neno la Mungu lina nguvu katika maisha yako. Na ni inapaswa kuwa tabia yako muumini kujifunza kutangulisha neno kule ambako unaenda, ya kwamba neno la Mungu likutangulie kabla haujafika. Maana tunakosa tangulisha neno la Mungu, tunapata ya kwamba tunatangulishiwa mambo mengi. Nilikuambia chini ya jua ni watu wengi sana wanaongea kuhusu kesho yako. Ni watu wengi sana wanakutakia mabaya. Ni watu wengi sana wanaosema hauendi mahali, hautafanya vizuri, haitakuwa sawa.
Kuna wengi sana hawatarajii mema mbele yako. Kwa sababu ya hiyo, ni vizuri ujifunze kuongea kuhusu mahali unaenda. Ni vizuri ujifunze kutangulisha neno la Mungu. Ni vizuri ujifunze kuongelesha mbele yako, ili iwe rahisi maneno ya kinywa chako, neno la Mungu likaweze kushape siku zako katika jina la Yesu. Lakini si vyema kwa wewe kukaa tu na haujaachilia chochote kuhusu kule unakoenda. Unabii huachiliwa kwa sababu ya kule tunakoenda na kwa sababu ya yale ambayo yatatokezea. Kwa hivyo ni vizuri pia nawe kujifunza kuachilia mambo yatakayotokezea. Ni vizuri uishi leo lakini useme nini itafanyika kesho. Ni vizuri uishi leo lakini useme ni nini nimekataa kesho. Ni vizuri uishi leo na useme kesho yangu itakuwa hivi, ili adui anapoinuka kuongelesha kesho yako inakuwa vigumu, maana tayari kuna mambo umeachilia katika anga ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikuongoze katika kukiri neno la Mungu kwa ajili ya wiki hii. Nataka tutumie neno la Mungu kupanga wiki hii. Nataka tuongee vile itakuwa wiki hii katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu akamwambia Petero katika Luka 22:31 ya kwamba shetani amepanga, shetani anatamani, shetani amewaza, shetani amekusudia kuwapepeta kama vile ngano. Hii ndiyo mawazo ambayo shetani yuko nayo juu yenu. Hivi ndivyo shetani anawaza juu yenu. Na Yesu akamwambia Petero, lakini nimekuombea. Yesu aliweza kuona mawazo ya shetani ambayo amewaza kufanya, ambayo bado hajafanya, lakini amewaza kuwafanyia. Pengine amepanga kesho atawapepeta, pengine amepanga mwaka ujao amewaza kuwapepeta, pengine amepanga jioni amewaza kuwapepeta. Na Yesu akaomba saa hii kinyume na mawazo ya shetani, kinyume na fikra za shetani. Hauhitaji kuambiwa ya kwamba shetani anawaza vibaya juu yako. Hauhitaji kuambiwa anayekuchukia anakuwazia mabaya. Hauhitaji kuambiwa asiyekupenda yakutakia mabaya. Kuna mtu anaamini wiki hii mabaya anayowaza ndio itakupata. Kuna mtu anaamini wiki hii ndio utagongwa na gari. Kuna mtu anaamini wiki hii amengojea sana mabaya ikupate. Anaamini wiki hii mabaya hiyo ndio itakayokupata. Kuna mtu amejawa na expectation mbaya juu yako, anatarajia wiki hii kupate. Daudi akasema, adui zangu ni wengi kushinda nywele za kichwa changu. Na adui amejawa na mawazo mabaya juu yako. Shetani amejawa na mawazo mabaya juu yako. Kwa ajili ya hiyo ni vizuri ujifunze kuongelesha siku zako ambazo ziko mbele. Ni vizuri ujifunze kuachilia maneno iliyo na nguvu mbele yako, maana maneno ni roho, maneno ni mbegu. Ukiachilia mbele yako itakuwa ni ya maana na ya busara katika maisha yako. Kila mara mwanadamu yeyote anafanya vizuri, anatakiwa mabaya tena sana. Kuna vitu si lazima uambiwe. Kuna vitu unapaswa kujua kufanya kwako vizuri ni matatizo. Na nilikuambia uko na maadui wawili. Adui wa kwanza nilikuambia ni Genesis chapter 3. Adui wa pili ni Genesis chapter 4.
Hawa ni maadui. Walianzia Genesis, walianzia mwanzo wa vitu, walianza ikiwa bado mbingu na nchi ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mbingu na nchi bado ni mpya, ikiwa wanadamu bado sio wengi, ikiwa bado uharibifu sio mwingi. Genesis chapter 3, uharibifu huko kwako. Genesis chapter 3, dunia bado ilikuwa ni mpya. Wanasema bado hii dunia ni fresh, ni mpya. Genesis chapter 3, hakukuwa na watu wengi, lakini kulikuwako na adui. Hapo mwanzo adui alikuwako. Na akawaza kabisa mahali Mungu amewaweka lazima nitawatokea. Huko ndiko kulianza. Shida ilianzia huko. Hawakutakikana kukaa mahali pazuri. Kuna watu wanapigana kabisa mahali Mungu amekufikisha utoke. Na adui wa kwanza nimekuambia ni shetani. Adui wa pili ni mwanadamu. Tuko na wanadamu maadui zetu wapo. Tuko na level ya adui wa kiroho na tuko na level ya adui wa kimwili. Hawa wawili ni maadui. Na chapter 4 tunaona adui wa pili anainuka. Ni nini inamsumbua pia? Ni wakati ameona mwenzake anafanya vizuri. Ni wakati ameona mwenzake sadaka zake zimekubalika. Na kumbuka hawakutoa the same offerings, zilikuwa tofauti. Huyu alitoa mnyama, huyu alitoa ukulima wake. Hawakutoa the same thing. Leo tuko na watu, unauza nyanya, anauza viatu, lakini anasumbuliwa na nyanya zako. Na imagine customer wa nyanya na customer wa viazi, hawa ni macustomers wawili. Na wewe kama unauza nyanya na mimi nauza viatu, nakwambia hatuna compare na wewe. Kwa sababu mimi peke yake ndio na viatu, wewe peke yake ndio una nyanya. Hakuna customer tunapigania na wewe, lakini leo ni kubaya. Unauza nyanya, anauza viatu, lakini yakusikilia vibaya. Ni kwa sababu mtu anatoa maboga ndiye alitoa sadaka, mwingine akatoa mnyama. Sasa unasikilia vibaya kwa nini? Na unajua yako ni unique na yako ni unique, lakini akamsikilia vibaya. Adui wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yoyote anayekuchukia, mtu yoyote ana wivu na wewe, mtu yoyote asiyokupenda, akili yake imejaa mabaya juu yako. Hiyo sihitaji kuambiwa, hiyo sihitaji kuomba. Na niache unaweza ishi bila watu wa kukuchukia ni ngumu. Niache unaishi bila watu kuwa kinyume na wewe ni vigumu. Sasa hatujui mbio zenye wanaenda. Jana katika ibada zetu za ukombozi tulikuwa tunaomba, na wakati tulikuwa tunaombea mtu hapa, Mungu akaniongoza kwa mmoja. Wakati tulikuwa tunatoa sadaka, Mungu akanionyesha kwamba huyu amekuwa attacked kibiashara. Na wakati tulikuwa naomba naye wakasema ya kwamba tulienda na jina lake. Wakasema tuliharibu kazi yake. Nikawauliza mliharibu vipi? Wakasema tulienda na jina lake. Yeye mtu mwenyewe ukimuuliza nini imefanyika, yeye hajui chochote. Lakini kuna mtu asiyemtakia mema, na malengo ni kwamba hatutaki asaidie mama yake, tunataka mama yake ahangaike. Hatutaki asaidie kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulichukua jina lake. Nilikuambia wewe unakuwaga located na jina lako. Jina lako ndio nikigoogle, nafaa ni Google na jina yako. Spiritually, when somebody is anataka kukufuata, when somebody ameenda Pemba, ameenda Asia kukuharibu, jina lako itakulocate mahali ulipo. Atatumia jina yako kukupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walienda na jina lake wakaharibu. Na kweli huyo dada tumekuwa na yeye kwa hii kanisa, amekuwa akiandikwa kazi anatoka, anaandikwa kazi anafutwa, anaandikwa kazi anafutwa. Juzi tu alikuja kuniambia, pastor, hata hii biashara nafanya kameanza kuwa stress. Kumbe kuna mtu anaona huyu msichana akifanya vizuri atasaidia mama yake, na kuna watu hawataki yule mama akae vizuri, na kuna watu hawataki yule mama asaidike. Sasa anaona namna gani tutafanya, lazima tuhakikishe tumedili na yeye, azunguke, ahangaike. Na ndio maana kuna matatizo mengine na shida zingine watu wanapitia ni za kusukumiwa, sio zako, sio zako. Maana kuna mahali mtu tu anasema anahakikisha hautaenda juu, hautaenda juu.
Biblia inasema ya kwamba walipopata ripoti ya kwamba Paulo anakuja kuleta injili kule, maandiko inasema ya kwamba waliapa kwa kufunga. Waliapa kwa kufunga na wakasema hatutakula, hatutakunywa mpaka tumue Paulo. Nataka uangalie hiyo wivu alikuwa nayo ni kali. Na unajua prayer and fasting ama fasting, unapaswa kujua ni kitendo cha kiroho, sio kitendo cha Wakristo. Fasting sio ya Wakristo. Fasting ni ya mtu yoyote anataka nguvu za kiroho, ni mtu wowote, ni mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. That's why hata katika ulimwengu wa giza hata wao wanafanya nini? Wana fast. Sasa hawa wapendwa hawako kwa Ukristo, si watu wa Mungu, wako kwa ulimwengu wa giza, lakini wamesikia kuna mtu wa Mungu anakuja, kuna mtu wa Mungu anakuja kuleta injili. Wakasema hapa hatukuli, hatukunywi mpaka huyu jamaa tumue. Yaani waliamua kuenda kwa level ya kiroho kupiga Paulo. Hawakuamua tu kudeal na yeye kimwili, waliamua kudeal na yeye kiroho. Yaani wakaenda kufunga, wakaenda kufunga. Unawapea chakula asubuhi, wanasema sikuli na jinyima kwa sababu ya kuwa Paulo, sikunywi na jinyima chakula ili niweze kumuua Paulo. Hiyo ndio ilikuwa malengo yake. Ukiuliza Paulo kama anajua kuna watu wanafanya hivyo, Paulo hajui chochote kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi hatujui chochote kinaendelea, lakini kuna mtu mahali ako kinyume na wewe kabisa. Mimi nilikuambia kwa kanisa moja, nilikuwa kule Mombasa, nilikuwa nafanya vitu vingi sana. Mungu amenineemesha. Ninaweza nikafanya vitu nyingi katika nyumba ya Mungu. At least sidhani ni wapi unaweza nieka nikakosa kufanya kitu. Nimeneemeshwa hivyo. Sasa kuna jamaa alikuwa pale, sitawahi msahau. Alihisi vibaya. Mara naniona na program, mara ninahubiri, mara niko kwa vyombo, mara sijui niko wapi, niko na bishop hapa na nika kijana kadogo na yeye ni mtu mzima. Unajua aliambia mtu ninaenda kufunga siku 7 mahali inaitwa Gorilla Base. Alienda akasema ninafunga siku 7 nitamzima Simiyu. Mpaka tuko na watu kwa kanisa wanatufungia. Uko na yeye kwa kanisa hapa, lakini ameona umekuja juzi unakimbia kimbia hivi. Mtu anaamua kufunga kinyume na wewe. Anaamua kupitia barabara ya kiroho kukuweka chini. Ndio mara nyingine wapendwa, katikati ya wiki unapatana na vitu ambavyo vinakushangaza. Unapatana patana na vitu vya ghafla ghafla. Ni kwa sababu gani? Ni mengi yanarushwa kinyume na wewe. Lakini wakati unajifunza kusimama na kuongelesha siku zako, nataka kukuambia vitu kama hivi zikiachiliwa, vinapata ya kwamba kuna prayer tayari iliombwa juu ya hiyo siku. Prayer yako inakuwa security yako. Prayer yako inakuwa ni watchman wa maisha yako. Amen. Wapendwa, kuna maombi zingine tunaomba leo, tunakuwa delivered tomorrow. Tuna deliver our Friday leo. Tunaomba maombi zingine leo, tunakuwa delivered. Tunatenganisha tayari na kuondoa vitu zingine Friday na tuko leo. That's why nataka tusimame. Nataka tutumie Isaiah 55:8, tusonge songe chini. We want to declare that today, wiki hii mzima katika jina la Yesu. Maana hatujui ni nani yako wapi anafunga na kuomba. Hatujui ni nani yako wapi anawaza vibaya kukuhusu. Hatujui ni nani alijaribu last week akashindwa, akasema hii wiki sitashindwa. Hatujui ni nani kuna aina ya madawa alitumia last week haikufanya kazi. Hatujui aliambiwa za huko sio kali, ameenda za wapi. Hatujui. Kile tunajua tunaweza simama kwa maombi na tutangaze katika jina la Yesu Kristo. Sasa number 1, tunataka kutangaza wiki hii. Mungu anasema mawazo yangu si mawazo yenu. Kwa sababu kuna mawazo, nimetaja mawazo za watu. Ni wangapi wanatuwazia vibaya? Ni wangapi wanawaza vibaya kukuhusu? Ni wangapi wamelala usiku mzima akili zao tu zinawaza vile watakufanya, vile watafanya kinyume na wao? Ni wangapi? Sasa ni lazima tuinuke tutangaze mawazo ya Mungu iweze kuoverpower mawazo ya wanadamu. Tutangaze mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu, ndio kila mawazo itakaowazwa kinyume na sisi itakuwa inamalizwa nguvu na mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Ni vizuri kutangaza kwa sababu ya kuamini, na ni vizuri kutangaza kwa sababu imeandikwa. Simama juu kwa miguu yako, tutangaze katika Jina la Yesu. Tunataka tutangaze vitu viwili alafu tusonge chini. Nambari ya kwanza wiki hii nataka utangaze mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utangaze mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ya pili nataka utangaze njia za Mungu. Biblia inasema katika Mithali 14:12 kuna njia inayoonekana mbele yetu kuwa ni sawa machoni petu, lakini mwisho wake ni uharibifu. Nataka utangaze mawazo ya Mungu juu ya mawazo yako. Nataka utangaze, Bwana, ninategemea mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna vitu wapendwa, vitu zingine zimetugonga si kwa sababu tuliziona ni mbaya, tuliziona ni mzuri mwanzo, lakini kumbe zilikuwa zinaenda kutuingisha kwa shida. Nataka tutangaze kwa imani. We want to declare by faith. It is by faith. Nataka utangaze mawazo ya Mungu juu ya maisha yako, juu ya jamii yako, juu ya shughuli zako, na nataka utangaze njia za Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wa kulia juu, rudia nyuma yangu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa moyo wangu ninasimama kukiri neno lako, kusema vile imeandikwa. Kwa ajili ya kuamini ninainuka kusema, kwa ajili ya kuamini ninainuka kutangaza, kwa ajili ya kuamini ninasema imeandikwa katika jina la Yesu ya kwamba mawazo yako Mungu si mawazo yangu, mawazo yangu ni tofauti na yako, na njia zako sio kama njia zangu, njia zako sio zangu. Baba, ninasimama asubuhi ya leo kuongelesha wiki hii, ninasimama asubuhi ya leo kusema kwa ajili ya wiki hii, ninaongelesha wiki hii, ninaongelesha Jumatatu, ninaongelesha Jumanne, ninaongelesha Jumatano, ninaongelesha Alhamisi, ninaongelesha Jumaa, ninaongelesha Jumamosi, ninaongelesha Jumapili. Ninatangaza wiki hii, lisikilize neno la Bwana juu ya maisha yangu, lisikilize neno la Bwana juu ya shughuli zangu, lisikilize neno la Bwana juu ya njia zangu. Imeandikwa ya kwamba mawazo yake Mungu sio kama yangu, wala njia zake sio kama zangu. Ninainuka kutangaza mawazo ya Mungu juu ya maisha yangu wiki hii. Ninainuka kutangaza njia za Mungu juu ya maisha yangu wiki hii, kwa jina la Yesu, kwa mawazo ya Mungu ninatangaza wiki hii, hakuna mawazo mabaya utakayofaulu kwa maisha yangu wiki hii. Hakuna njia mbaya itakayofaulu kwa maisha yangu wiki hii. Weka mikono yako pamoja, anza kutangaza katika jina la Yesu. Anza kutangaza, tangaza mawazo ya Mungu. Wewe unahusiana na vitu vingi, unaitanishwa na vitu vingi kwa kila jambo. Tangaza mawazo ya Mungu kwa mambo yako yote. Tangaza mawazo ya Mungu. Ibara sanda kasalaba ripra sanda ria bakosha ekatalaba ekatalaba ekadiasanda katalabazika. Tunasimama kutangaza kwa ajili ya wiki hii, nasimama kutangaza mawazo ya Mungu kwa mawazo ya Mungu na kutilia mbali mawazo mengine yote katika jina la Yesu. Kila mawazo inayowaza kinyume na maisha yangu inafutilia mbali, nafutilia mbali, nafutilia mbali, nafutilia mbali, nafutilia mbali, nafutilia mbali kila mawazo inayowaza kinyume na maisha yangu, kinyume na huduma hii, kinyume na njia zangu, kinyume na hali zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natangaza mawazo ya Mungu, natangaza mawazo ya Mungu, tangaza mawazo ya Mungu juu ya njia zako, tangaza mawazo ya Mungu kwa biashara yako, tangaza mawazo ya Mungu kwa jamii yako.
Baraba, Rekateria baraba, Katula basanda, Katula basanda, Rabasanda, Rebakata. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Natangaza kuongozwa na mawazo ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Chukua Biblia yako tu mahali uliko, tunasoma verse number 11. Verse number 11 anasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo neno la Mungu inaenda kukua wiki hii inayotoka katika kinywa chako Mwenyezi Mungu. Ndivyo litakavyokuwa neno la Mungu. Isaiah 55 verses 11. Ndivyo litakavyokuwa neno la nani? La Mungu, sio maneno ya watu. Tunatangaza wiki hii neno la Mungu ndio litakuwa kwa maisha yako, maneno ya watu haitakuwa kwa maisha yako. Nasema wiki hii natangaza katika anga ya maisha yako, neno la Mungu ndio litakuwa katika jina la Yesu, mbali maneno ya watu haitakuwa katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Number 1, halitanirudia bure. Tunatangaza wiki hii maneno ya watu inawarudia bure katika jina la Yesu. Tunatangaza wiki hii kila maneno yeyote ataongea juu yako itamrudia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe maneno hurudia watu, lakini ya Mungu anasema haitarudi bure. Yangu ikikuja haitarudi bure. Kumaanisha tunatangaza maneno yoyote kutoka kwa mtu yeyote kinyume na wewe itamrudia, itarudi bure, itarudi bure, itarudi bure. Kumaanisha ya kwamba vile amesema haitatimia kwa maisha yako, vile amesema haitatimia kwa biashara yako, vile mwanadamu yeyote atanena kinyume na wewe wiki hii, natangaza hiyo maneno itamrudia bure, natangaza hiyo maneno itamrudia bure, bali neno la Bwana halitarudi bure. Fungua kinywa chako, tangaza wiki hii ya kwamba neno la Bwana halitarudi bure, halitarudi bure, halitarudi bure, halitarudi bure kwa biashara yako. Neno la Bwana juu ya biashara yako, neno la Bwana juu ya maisha yako, neno la Bwana juu ya huduma yako, neno la Bwana juu ya shughuli zako, neno la Bwana juu ya afya yako, neno la Bwana juu ya maisha yako. Tangaza kwa jina la Yesu, tangaza itarudi bure, tangaza itarudi bure, tangaza itarudi bure, tangaza itarudi bure. Natangaza wiki hii neno la Bwana halitarudi bure juu ya Morning Glory. Natangaza neno la Bwana halitarudi bure juu ya mikutano ya huduma hii. Natangaza neno la Bwana halitarudi bure juu ya huduma hii, juu ya huduma hii, juu ya huduma hii, halitarudi bure, halitarudi bure kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Bali maneno kutoka kwa midomo ya wivu inarudi bure katika jina la Yesu. Maneno kutoka kwa midomo ya chuki inarudi bure katika jina la Yesu. Maneno kutoka kwa wasiokupenda itawarudia bure katika jina la Yesu. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, hakuna maneno ya mwanadamu yoyote kinyume na mimi itatimia juu yangu, itatimia juu yangu. Ninakataa kwa jina la Yesu, bali nimeamini neno la Bwana linatimia kwa maisha yangu. Namba 1, haitarudi bure. Namba 2, itatimiza mapenzi ya Mungu, maana neno la Mungu limebeba mapenzi ya Mungu
Makusudi ya Mungu, matamanio ya Mungu juu yako, sio juu yake. Kuna vile Mungu anataka juu yako. Ni vizuri kwa wewe kuishi ukijua ya kwamba kuna vile Mungu anataka. Na ni vizuri kwa maombi yako na kwa maisha yako, achaga hiyo nafasi. Saa zingine unaomba Mungu, kuna vile unataka kunihu, ninaomba hivyo. Bwana asifiwe. Kila mara unapoomba Mungu, kuna vile unataka juu yangu, naomba hivyo. Kwa lugha nyingine unaomba mapenzi ya Mungu. Maana unapaswa ujue neno la Mungu limebeba mapenzi ya Mungu juu yako, sio mapenzi ya Mungu juu ya Mungu. Yaani vile Mungu anataka juu yako amechukua akaweka wapi? Kwa neno lake. Na ndio maana anasema mbali litafanya nini? Litatimiza mapenzi yangu vile mimi nataka. Nataka uchukue dakika moja, tangaza katika jina la Yesu ya kwamba wiki hii neno la Bwana linatimiza mapenzi ya Mungu juu yangu, mapenzi ya Mungu juu ya kazi yangu, mapenzi ya Mungu juu ya njia zangu. Hebu anza kuomba, anza kutangaza, anza kutangaza wiki hii, anza kutangaza wiki hii ya kwamba neno la Bwana linatimiza makusudi ya Bwana juu yangu. Neno la Bwana linatimiza matamanio ya Mungu juu yangu. Neno la Bwana linatimiza mapenzi ya Mungu juu yangu. Ninasimama kutangaza wiki hii ya kwamba neno la Bwana linatimiza mapenzi ya Mungu kwa ajili ya huduma hii. Neno lako Bwana linatimiza mapenzi yako kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya mikutano ya huduma hii, kwa ajili ya ibada za asubuhi, kwa ajili ya ibada za sita. Katika jina la Yesu nasimama kutangaza ya kwamba neno lako linatimiza mapenzi yako, makusudi yako juu ya maisha yangu, juu ya njia zangu, juu ya huduma yangu, juu ya maisha yangu. Katika jina la Yesu natangaza wiki hii, natangaza wiki hii, natangaza wiki hii, natangaza wiki hii, natangaza wiki hii kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Patie Yesu makofi.
Bali litatimiza mapenzi yangu, nalo hilo neno, Bwana asifiwe, hilo neno litafanya nini? Litafanikiwa. Yaani limekuja kutimiza mapenzi ya Mungu. Sasa inasema litafanikiwa kutimiza, na hilo neno litafanikiwa katika mambo yale niliyoituma. Kumaanisha neno la Mungu ni mtume. Kumaanisha neno la Mungu ni nani? Ni mtume. Mtume ni aliyetumwa. Je, wajua neno la Mungu limetumwa kwako? Bwana asifiwe. Neno la Mungu limetumwa kwako, na vile limetumwa kwako liko na mambo. Sema mambo. Hili neno limebeba mambo juu yako, na tunaambiwa litafanikiwa katika mambo yale tu, yale ambayo nimeituma. Kando na hiyo hapana. Sasa kumaanisha kwamba neno la Mungu limetumwa juu yako wiki, kumaanisha kwamba kuna mambo inapaswa kutimia juu yako ambao neno la Mungu limetumwa juu yako wiki hii. Nataka tusimame tukiri, kwa sababu imeandikwa na kwa sababu tumeamini ya kwamba neno la Mungu linafanikiwa katika tu mambo yale ambayo imetumwa juu ya maisha yako. Katika jina la Yesu, weka mikono yako, anza kuomba, tangaza, tangaza wiki hii, tangaza wiki hii. Hiyo inamaanisha ya kwamba maneno ya watu haitafanikiwa kutimiza vile wanasema, maneno ya wenye wivu haitafanikiwa kutimiza katika jina la Yesu vile wamesema. Maneno ya waganga haitafanikiwa kwako kutimiza vile wamesema. Maneno ya wachawi haitafanikiwa kutimiza kwako vile wamesema. Maneno ya wenye wivu, maneno ya wasiokutaka haitafanikiwa kutimiza mambo yale ambayo wanaisema katika jina la Yesu. Bali nasimama kutangaza neno la Mungu linafanikiwa wiki hii katika mambo yale ambayo limetumwa kwa ajili ya maisha yangu.
Katika ibada za leo Baba, tumeliamini neno lako. Wiki hii Bwana, mioyo yetu imejawa na matarajio kutoka kwako. Wiki hii Bwana, tuko tayari kupokea mambo ambayo umetuma neno lako kutimiza kwa maisha yetu, maana kuna yale mambo ambayo umetuma neno lako wiki hii iweze kutimiza kwa maisha yetu. Tunakubaliana na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tunaliamini neno lako, tunaamini vile imeandikwa. Tumekiri Bwana, na kwa imani tunapokea. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Mtu wa Mungu sema amina. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Tumeshukuru sana kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo, mtazamaji wangu popote umetazama ukiwa nasema karibu sana, na pia nasema asante katika jina la Yesu. Natumai umeweza kushare video hii. Nilikuambia kila mara unaposhare video hii unakuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Hakikisha siku ya leo umeweza kuwa baraka kwa kuweza kushare video hii kwa platform zote katika jina la Yesu. Ninaitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is supported. Na kukaribisha jioni saa 11 tukutane tena hapa katika maombi ya imani. Kutoka kwetu hapa tunasema umebarikiwa katika jina la Yesu, sema amina. Amen.